Taarifa ya kusikitisha ambayo ni kwamba wakazi wa kijiji cha Gikuni, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wamepoteza zaidi ya vijana 13 katika muda wa miezi 2 pekee, huku wa hivi punde kujitoa uhai akiwa mhandisi Robert Gituhu anayedaiwa kujiteketeza katika kaunti ya Mombasa. Na kama Grace Kuria anavyoarifu ama anavyotueleza, wakazi sasa wanataka serikali kuingilia kati ili kuokoa vijana hao.
Kaburi baada ya kaburi baada ya kaburi. Roho changa zimelala hapa, sio kwa sababu za asili, lakini kwa sababu walichukua maisha yao wenyewe.
Rĩu atungatĩri tũthiĩ tũtongoretie
Na Alhamisi, roho nyingine changa ya mhandisi mwenye umri wa miaka 27, Robert Gituhu, ambaye anadaiwa kujitoa uhai kwa kujiteketeza moto mjini Mombasa wiki jana, amepumzishwa.
Hapa tulipo Nyathuna leo tunapumzisha kijana wa 14 ambaye amejiua katika ward hii moja ya Nyathuna ndani ya Kiambu County. Katika ripoti ya DCI inasema kwamba Kiambu ndio imeongoza kwa kujiua na kuuana, ndio imeongoza katika Kenya for the last about 8 months.
Tatizo kuu kutoka kwa vijana hawa katika kijiji cha Gikuni, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wanasema ni ukosefu wa ajira. Miaka mingi ya vitabu, masomo na kujitolea ambayo inaonekana kuwa bure.
Mi kazi venye si yuko kazi, napata kazi siku moja, nakosa mwezi. Hizo pesa haziwezi nisaidia, nakunywa zote, unaona, nakula jaba zote. Sasa serikali ifanye venye, ipange venye itatusaidia.
Kama serikali tumekuja na mipango ya kusaidia hivi hawa vijana kama kuwaletea machini za kutengeneza kablo na wengine wanapewa nguruwe ndio wakuwe na kazi ya kufanya, kwa sababu wamesema wengi wamekuwa wakijitoa moyo au hai kwa sababu hawana na kazi ya kufanya.
Viongozi wa hapa wamekubali kuzindua mipango ya ushauri nasaha katika maeneo yaliyoathiriwa ili kuepusha visa vingi vya kujitoa mahanga. Zoezi hilo baadaye litazinduliwa katika kaunti mzima. Inadaiwa kwa muda wa miezi 2 iliyopita, vijana 13 wamejitoa uhai katika eneo hilo. Grace Kuria Kanja, TV47.
Kwingineko.